Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na wakati tumekutana kwenye zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Vita imetokea kati ya watangazaji wawili, namzungumzia Masudi Kipanya pamoja na Mwijaku. Wote hao walikuwa wanafanya kazi sehemu moja, lakini Mwijaku ameamua kuondoka na kwenda Crown kwenye media kwake Alikiba. Sasa Masudi Kipanya amekuja, kuna video ambayo Mwijaku ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram. Masudi Kipanya akilalamika na kusema kwamba hii tabia ya watangazaji kuwa wanahama kutoka media moja kwenda nyingine kwa sababu ya fedha, anawafananisha kama watu ambao yani ni kama vile mwanamke ambaye anakuwa anamwacha mume wake kwa mfano, anaweza kumwacha mwanaume wake ambaye hana pesa akaenda kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo anakuwa anafananisha watu kama hivyo, na akasema kwamba kama unataka pesa nyingi, kwa nini usitengeneze kitu ambacho kwenye ile media ambayo uliopo ukatengeneza kitu ambacho kitamshawishi bosi wako aweze kukuongezea mshahara. Tafuta namna ya kuweza kuongeza wateja kwenye ile media ambayo unafanyia kazi. Jitahidi utengeneze vitu ambavyo ni vizuri vya kumshawishi bosi wako akupe mshahara mkubwa kama ambao unautaka kwenye hiyo media ambayo unaenda, kwa sababu itafikia point. Maneno jamani ya Masudi Kipanya anasema kwamba itafikia point hata kule ambako unaenda yule anayetaka kukuajiri atakuwa na wasiwasi kwamba hivi huyu siku akipata tena dongo nono si atakuja kuniacha mimi. Kwa hiyo itafikia hatua mtakoswa nafasi ya kazi. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza namna ya kuweza kumshawishi bosi wako aliyokuajiri aweze kukupa mshahara mkubwa. Ongeza mashabiki, ongeza wateja kwenye biashara yako, alafu uone kama bosi wako hata kuongezea pesa. Sasa Mwijaku baada ya kuambiwa hayo maneno akawa amechukia kweli kweli. Akawa amechukiwa kweli kweli, na akaja akaandika ujumbe mrefu akimuonya huyu Masudi Kipanya amuache. Mwijaku amekuja na kusema kwamba nakuheshimu sana Masudi Kipanya. Kaka, nikuombe kitu. Hebu niache ndugu yangu. Hujui maisha yangu na hujui nilipotokea mpaka hapa nilipo. Na kama umetumwa pia na waonya wote niacheni. Wewe wakati unajitafuta kimaisha ulifanya vingi hadi matangazo ya pombe. Hakuna Muislamu waliyekunyoshea kidole, walikaa kimya sababu hatujui ulipitia kitu gani katika maisha yako. Instead ya kuanza kufuatilia maamuzi yangu, hebu kaa utubu dhambi zako za kufanya matangazo ya pombe na kuwashawishi mamilioni ya Watanzania kuharibu maisha yao. Mimi nakuomba uniache, hujui shida zangu, hujui nimekujaje mjini. Au unataka wote tufanye biashara haramu kama unazofanya wewe? Wengine hatuwezi fanya biashara haramu kama wewe mzee. Usitake tuseme mambo yako hapa, tutakuharibia usiku huu. Mimi natafuta hela yangu ya halali mzee. Sijawahi kula pesa ya haramu kama wewe. Na kaa ukijua sihitaji ushauri katika maisha yangu. Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako haramu mzee. Laiti Watanzania wangejua unavyowafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe au hata kuzungumza na wewe. Umekuwa mwiba kwa vijana kuharibia maisha yao na hakuna aliyesimama na kukunyoshea kidole. Leo milioni 20 inafanya mshipa unakusimama kama umetolewa roho kaka. Haya maisha kila mtu ana muda wake mzee. Wewe muda wako ulipita na uliamua kutangaza pombe na kujiingiza kwenye biashara yako haramu. Hakuna aliyekusema wala kukushauri. So sisi tuache tuliochagua njia halali na salama kaka, chini ya ardhi ya Mola wetu. Niache, narudia tena, nitasema yako yote, uje useme nimekuharibia maisha yako kaka. Na kuonya, achana na mimi kabisa. Kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na maraisi kwa kuwadhalilisha, sio mimi. Sitakaa kimya. Jiheshimu, hunijui nimefikaje hapa mjini. Ungekuwa wewe ni mtangazaji bora, usingekubali kuhongwa ili useme vibaya serikali na viongozi wake. Na unajua kabisa ni kosa kutumika hivyo, na watu tumekaa kimya kabisa, na serikali imeamua kukupuuza. Sasa unaona huko hapatoshi, unanifuata na mimi. Kaka yangu, respect me, sitakaa kimya. Focus. Hatukufundishi, ask Mwijaku. Maneno ya Mwijaku Ameandika kwa uchungu kweli kweli, baada ya huyu mwamba ambaye ni Masudi Kipanya kuwa amemwambia, ameongea ile hiyo kauli. Sasa bila kutaja hizo biashara haramu, waraka huu si kitu. Wewe mbona unatangaza kamari na ni haramu? Hebu acha kuongea mambo ya ajabu. Nasema unasema comment, Mwenyezi Mungu akujalie wewe upate hitaji la moyo wako. Wasema wewe unavyomtukana Diamond hujui kama yale ni maisha yake binafsi. Hebu tulia basi na wewe. Wasema kwamba yani shule alosoma Mwijaku sijui ni ipi, maana kila akiandika michapio ni mingi kweli kweli. Wewe kutwa nzima unaongeleaga watu, wewe wakikuchana tu kidogo makalio yako yana Wasema huwa najuaga mimi tu ndo anapanikigi, kumbe hadi wewe DC. Alichokiandika bro sio kizuri, umekosea sana tena sana. Ukiachana tu na kumkosea Masudi, umekosea jamii ya Tanzania nzima. Naomba uombe radhi. Pesa halali gani wewe? Pesa halali kwa kutengeneza watu chuki na kuwasema vibaya ili upate pesa. Wewe weka kuchana ukweli, jamaa ipo siku kwa sababu ya pesa. Tamaa mbele, utapoteza kila kitu. Acha wivu na tamaa za kijinga. Da mtu kaongea fact, wewe unajibu majibu ya utovu wa nidhamu. Wasema wewe unakula kiasi kwamba nyama robo ila shombo kila kona. Wasema kwamba sasa kwa nini wewe peke yako ndo wa kwanza kuhama redio? Mbona wanakusumbua, wakuache bana. Hakuna asiyependa pesa bwana. Kwenye hii dunia wote tunatafuta pesa, hata wao Alikiba angewatafuta akawapa pesa wangeondoka. Mimi naamini ni wivu tu wanaumia kwa sababu Alikiba hajawataka wao. Mwijaku hajasomeshwa na Clouds, so ana uwezo wa kwenda media yoyote anayohitaji. Kikubwa mokoto izingatiwe. Finally, ni utakuwa ni uzeeni. Wewe mdomo umekuzidi, kwani ungeondoka tu bila kutangaza milioni 20 tungejua? Haramu ya mtu anajua Mungu. Unajuaje hiyo milioni 20 hakutokana na pato haramu? Hebu acha kuongea mambo ya ajabu. Sio mpenzi sana wa kuingilia mambo ya watu, ila naomba nitoe neno kidogo kwa Mwijaku na Masudi Kipanya. Muda mwingine binadamu huwa tunatanguliza matumbo yetu mbele pasipo kujali sehemu ambayo imekulea na kukukuza. Hakuna kitu ambacho kiliniuma kama Dula Planet alipotoka East Africa Radio, iliniuma sana. Kwenye maisha sipendi CV yako kuonekana umefanya kazi sehemu nyingi. Hii kitu sio nzuri kabisa kwenye kazi. Ni heri ukafanya sehemu chache ukajulikana, ila sio kuandika kuhamahama na kuona sehemu nyingi.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.